Kwa sasa hivi Tanzania tuna zaidi ya watafiti 10,000. Tunatoa mikopo. COSTECH tumefungua innovation hubs mikoa karibu 15. Wabunifu wanaweza kaenda katika hizo space kupata usaidizi. Huyu mtafiti au mbunifu hatatakiwa kuwa na collateral.
Kwa namna gani Tanzania itageuza tafiti za kisayansi kuwa suluhisho za kivitendo zitakazosaidia kuondokana na mifumo tuliyoizoea?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba serikali imekuwa ikiweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba hatuendi kwa mazoea na tunatumia sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuboresha maisha yetu ya kila siku. Ukiangalia kwenye vision yetu ya 2050 ambayo tunategemea kuianza mwezi Julai tarehe 1, imeweka wazi kabisa kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu, imeweka wazi kwamba utafiti na maendeleo ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye dira yetu ya mwaka 2050. Lakini haijaishia tu kuweka mazingira wezeshi au kuweka matamko. Serikali imekuwa ikifanya juhudi za makusudi za vitendo kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Nitaanza na kusema kwamba tunapoongelea mambo ya utafiti, tunapoongelea mambo ya sayansi na teknolojia, kwanza tunaongelea watu wale ambao wanafanya. Kwa sasa hivi Tanzania tuna zaidi ya watafiti 10,000 ambao wapo wanafanya utafiti. Kwa hiyo maanake tuna human capital kubwa ambayo inatuwezesha kufanya utafiti, na ni watafiti ambao wamebobea na wanafanya kazi za utafiti. Lakini pia serikali imeweka mfuko wa taifa wa uendelezaji sayansi na teknolojia ambao umekuwa ukiweka fedha kila mwaka ili kuhakikisha kwamba ile fedha inatumika kwa ajili ya kuendeleza utafiti, lakini pia inatumika kwa ajili ya kuendeleza ubunifu. Tunajua kwamba ubunifu katika hatua za mwanzo huwa zinakuwa na riski kubwa sana, na hakuna mabenki au wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza kwenye ubunifu ambao uko katika hatua za majaribio. Kwa hiyo serikali ndipo inapowekeza fedha kuhakikisha kwamba hizi bunifu na tafiti zinafanyika ili kuweza kutoa taarifa au kuinform taratibu zetu na sheria zetu. Lakini pia kwa kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH imeweka juhudi za makusudi za kubadilisha ule mtazamo wa kutoka utafiti kwa ajili ya machapisho kwenda utafiti kwa ajili ya bidhaa, kwa ajili ya huduma au teknolojia. Nafikiri ndugu mtangazaji utakuwa umesikia mara kwa mara wanasema kwamba watafiti wengi wameishia katika machapisho. Ni kweli kwamba kumekuwa na machapisho yamekuwa ni vigezo vya kuwawezesha kupanda kicheo, lakini kumekuwa na shifti kubwa hasa kwenye vyuo, lakini pia kwenye taasisi za utafiti kuweza kutumia vitu vingine zaidi ya machapisho kama sehemu ya kuweza kuwasaidia kuweza kupanda vyeo. Kwa mfano, wanaweza wakatumia vitu kama IP, kama mtu ameweza kuweka IP ile inatumika pia kama kigezo cha kuweza kupanda cheo. Lakini muhtasari wa sera ambao tunaita policy brief, ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya ku inform policy zetu, hiyo pia inatumika na inatambuliwa kama ni sehemu ya kuweza kuwasaidia watafiti kuweza kupanda cheo. Lakini COSTECH pia imesaidia hivi vyuo kuwawekea kuanzisha vitu tunaita technology transfer offices au ofisi ambazo zinatakiwa kushughulikia masuala yote yanayohusiana na matokeo ya utafiti. Wao wana uwezo wa kuweza kuangalia kwamba haya matokeo ya utafiti ambayo yametoka, je, yana uwezo ya kuwa biashara? Kwa hiyo kama yana uwezo wa kuwa biashara, wanawasaidia wale watafiti Kuweza kuyalinda yale matokeo yao, lakini pia wanawasaidia wale watafiti kuweza kuhakikisha kwamba yale matokeo yanaweza yakafanywa biashara. COSTECH imefanya hivyo, imefungua hizo ofisi ziko 17 katika vyuo vikuu, lakini pia zaidi ya kufungua imeweka fedha, tunasema kama fedha ya kianzio au seed fund, ambayo sasa hiyo fedha ilitumika na vile vyuo kuweza kuangalia kuna tafiti gani zilizopo katika vyuo, ziwe za wanafunzi, ziwe za walimu wale tunasema early career researchers, wale ambao wanaanza. Na hizo tafiti zilichukuliwa, zikafanyiwa upembuzi, zikachujwa, na zile ambazo zilikuwa ziko katika hali ambayo inaonekana kwamba zinaweza zikaboreshwa zaidi, ziliweza kupewa fedha ya kianzio ya kuweza kuboresha ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaendelea kufika sokoni. Tunajua kwamba, ndugu mtangazaji, pamoja na kwamba ni kweli machapisho yamekuwa mengi, bidhaa zinazotokana na utafiti zimekuwa chache sokoni, lakini tunatambua kwamba kubadilisha matokeo ya utafiti kwenda kwenye teknolojia au kwenda kwenye biashara sokoni inayohitaji uwekezaji wa kutosha. Nitakupa mfano, kuna wabunifu au watafiti, mfano ametengeneza mvinyo, wine ambayo inatokana na ulanzi. Okay? Mwingine ametengeneza wine ambayo inatokana na nyanya. Ni kweli ameshaitengeneza, inafanya kazi vizuri, lakini unapofika sasa unataka kuanzisha kiwanda ambacho kitatengeneza ile wine katika ubora unaotakiwa ili iweze kushindana kwenye soko, unakuta hapo unahitaji hela nyingi sana, na wakati mwingine hawa watafiti wanashindwa kuzipeleka katika soko kwa sababu investment yake inakuwa kubwa sana. Umeona ni kama utakuwa umefuatilia unakuta nyingi zinazohusiana na mambo ya ICT zimekuwa ni rahisi sana kufika sokoni kwa sababu uwekezaji wake sio mkubwa sana. Mtu anahitaji tu kuwa na kompyuta yake, anahitaji kuwa na internet, anahitaji kuwa na data fulani ili anaweza aka train hizo mashine zake na ikaweza kufanikiwa. Lakini inapokuja kwenye baadhi ya teknolojia kidogo inakuwa ni inahitaji uwekezaji mkubwa. COSTECH kwa kuona hilo imefungua dirisha ambalo tunaita Samia Commercialization Fund, na hilo dirisha limewekwa makusudi kwa ajili ya kuweza kusaidia zile bidhaa za utafiti ambazo tayari zimeshajaribiwa, zimeonekana zinafaa, lakini kuingia sokoni imekuwa ni changamoto. Bidhaa za ubunifu ambazo zimeshajaribiwa, zimeshaonekana zinafaa, zinaonekana kwamba kuna soko ambalo linaweza likapatikana, lakini wameshindwa kwenda, kwa sababu ukienda na biashara kama hiyo ukaenda kuomba mkopo, hautaweza kupata mkopo kwa sababu bado riski yake ni kubwa. Kwa hiyo COSTECH kwa kushirikiana na benki ya CRDB kukawa na makubaliano kwa pamoja, wakawekeza kiasi cha bilioni 4.6 ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi startup companies au makampuni yanayotokana na ubunifu yanaweza yakapata mtaji ambao unaweza ukawasaidia kuweza kuzalisha kibiashara. Na ndugu mtangazaji, hii dirisha hawatakiwi kwa sababu unapoenda kwenye benki ya kawaida unatakiwa kuwa na collateral, unatakiwa uweke kitu ambacho kina thamani ya kile unachoweza kupata, lakini kwenye njia hii huyu mtafiti au mbunifu hatatakiwa kuwa na collateral. Yaani ile biashara alionayo na namna ambavyo inaonyesha kwamba inafanya kazi, wanapofanyia tathmini za awali, benki wakafanyia tathmini za awali wakaona kwamba hii biashara inaweza kurudisha fedha. Maana sehemu kubwa ni kwamba tuwape watafiti na wabunifu fedha ili waweze kurudisha, mtu mwingine aweze kupata hiyo fedha.
Ndiyo daktari, matumizi ya mbinu hizi yanatarajiwa kufungua fursa zipi za ajira na kuimarisha uzalishaji wa viwanda vya ndani?
Ndugu mtangazaji, nitakupa mfano wa mtafiti ambaye tulimpatia fedha za awali COSTECH wa kuweza kutesti ile, alikuwa anatengeneza mashine za kuchakata Threshing machine kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo. Lakini pia mbunifu huyu tulimpeleka nchini Finland, ambapo kuna kuwaga na mkutano mkubwa ambao unakuwa na wabunifu wanaita slash, bunifu pamoja na wawekezaji. Huyu mbunifu alipofika pale aliweza kupata mawasiliano ambayo mawasiliano aliweza kupata dola za Kimarekani 200,000, lakini akaweza kuzalisha zile mashine nyingi. Sasa ameajiri watu, kwa hiyo kwa kuajiri watu maana yake ameweza kutengeneza ajira, lakini zile mashine zitanunuliwa na wakulima. Wale wakulima unaweza kukuta kwenye shamba moja kuna mkulima mmoja ambayo ana ile mashine. Kwa hiyo maana yake yule mkulima atatengeneza ajira kwake, atatengeneza ajira kwa wale ambao watakuwa wakileta mazao yao kwenda kuchakatwa pale. Lakini kutakuwa na mafundi ambao watakuwa wanatengeneza zile mashine ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeharibika. Lakini kutakuwa pia na wasafirishaji ambao wataweza kuingia kwenye hiyo. Huyu mbunifu sasa hivi anapeleka hizi mashine nchini Kongo. Kwa hiyo kuna wasafirishaji hapo ambao wameweza kupata ajira, wameweza kuongeza kipato. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba tunamsaidia mbunifu, maana yake tunasaidia ule mnyororo mzima wa thamani, kuanzia yule anayetengeneza mpaka anayepokea. Tuna mbunifu mwingine ambaye anachakata mafuta ya mawese. Huyu mbunifu tulianza naye akaweza kupata fedha, lakini pia ameweza kutengeneza bidhaa zake, ameweza kuajiri katika ule mnyororo wa thamani zaidi ya watu 300. Kwa hiyo unakuta kuanzia yule mkulima anakuwa na uhakika wa soko anapoenda kuliuza, unakuta zile mashine zinaweza kuchakata, lakini kuna wale mafundi, lakini kuna vifungashio vya wale vya mazao yanayotokana na kwa hiyo mnyororo huo wa thamani wote unakuwa umetengenezwa na kwa zile fedha ambazo zimetolewa na zile teknolojia ambazo tayari zimetolewa au tayari hawa watu wameweza kuzifanyia kazi.
Na utekelezaji wa hatua hizi unatarajia kufungua fursa zipi mpya za ukuaji wa uchumi wa Tanzania?
Okay, tunategemea kwamba utekelezaji wa matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwanza kabla kabisa hajaenda kwenye kuongeza uchumi, yanatusaidia sisi katika kazi zetu za kila siku. Nafikiri umeshatumia AI kwenye kuuliza vitu vingi, na nakumbuka kuna wakati hapa nilikuwa Korea, ukawa unashindwa kuelewa wapi ninaenda, lakini nikatumia chat GTP nikaiuliza kwamba anipe ruti ambayo ni rahisi ninaweza nikapanda, akanielekeza, na kwa unajikuta inafanya maisha yanakuwa marahisi. Ninataka kufanya shopping nikiwa Dar es Salaam, kuna maeneo ambayo siyajui, kwa hiyo natumia ile teknolojia inaweza kunielekeza wapi nitapata kitu gani. Kwa hiyo kwanza kabisa inamsaidia kabla hata haijaenda kwenye kuongeza uchumi, inarahisisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, lakini pia inaongeza ajira kwa vijana. Ndugu mtangazaji, zaidi ya 74% ya waanzilishi wa makampuni machanga ya ubunifu startups yanatokana na wanafunzi ambao wameenda vyuo vikuu. Kwa hiyo unakuta zile project walizo nazo zimetoka, zimeweza kuanzisha ajira. Na fursa inapokuwa na ya kiuchumi, kwa sasa hivi tunapoongelea zaidi ya 70% ya Watanzania ni vijana, na tunajua vijana ndio watengenezaji wa teknolojia, vijana ndio watumiaji wa teknolojia, vijana ndio wauzaji wa teknolojia. Kwa hiyo kwa kutumia tu hivyo inaongeza fursa za kiuchumi. Mfano, kwa mtu ambaye ametengeneza application ya kuweza kuwakutanisha wauzaji wa mazao na wanunuzi wa mazao. Kwa hiyo kabla mimi sijatoka ninaweza nikajua bei ya soko leo ni kiasi gani. Kwa hiyo maana yake kwamba haitanipa shida mimi kuanza kuzunguka na niko straight kabisa, ninaenda ninajua bei ya soko leo ni kiasi gani. Sasa unakuta kwamba huyu mkulima anaweza kujua kwamba nina uhakika wa kuweza kuuza, lakini huyu mnunuaji naye anajua kwamba nitapata wapi bidhaa fulani. Ndugu mtangazaji, unaweza ukajua kuna wakati mwingine unakuta unataka labda fundi mzuri sana, okay? Lakini utampata wapi? Lakini sasa hivi ukienda kwenye application kama ya fundi, unajua kabisa kuna sehemu ambayo wameunganisha mafundi Lakini pia wewe kama mhitaji unaingia pale unaanza kutafuta fundi unayemtaka. Kwa hiyo huyu amepata soko, lakini pia mimi nimeweza kupata bidhaa nzuri ambayo ninahitaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo imepunguza kutembea, imepunguza mahangaiko, lakini pia imeweza kuongeza uchumi.
Na iwapo Afrika inataka kuwa mzalishaji wa teknolojia badala ya kuwa mtumiaji pekee, ni maeneo gani ya kisayansi na kiteknolojia ambayo Tanzania na Afrika kwa ujumla yanapaswa kuyapa kipaumbele ili kujenga uwezo wa kujitegemea na kushindana kimataifa hasa?
Tunapoongelea muktadha wa Tanzania, maanake tunaongelea ile dira ya mwaka ya 2050 ambayo kama nilivyoeleza hapo awali inaongelea kwamba sayansi, teknolojia, utafiti na maendeleo ni nyenzo muhimu kwa ajili ya kuweza kufikia maendeleo tunayoyataka. Lakini kwa Afrika tunaongelea STISA. STISA ya ambayo tunategemea inaenda 2030 ambayo imeweka maeneo muhimu, imetaja afya kuwa ni eneo muhimu sana, imetaja kilimo kuwa ni eneo muhimu sana, imetaja matumizi ya ICT kuwa ni maeneo muhimu, lakini matumizi ya nishati, mazingira, viwanda, teknolojia mpya na uwezo wa vijana na wanawake. Hayo ni maeneo ambayo yamewekwa wazi na STISA. Sa kwa maoni yangu kama mimi nafikiri unakumbuka kwamba wakati ule tulivyokuwa na Uviko 19
Ndiyo. Yep.
kitu ambacho tulijifunza ni kwamba tunaweza tukatumia tiba mbadala, okay, kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kitu kingine ambacho tulijifunza ni kwamba nchi isipowekeza kwenye maarifa ya ndani, isipojiwezesha kwenye utafiti wa ndani wa vifaa tiba, wa ishu zozote zinazohusiana na afya, maana yake tutashindwa kufikia malengo tunayoyatakia. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo kama ambavyo limeelezwa kwenye dira, lakini kama ambavyo limeelezwa kwenye STISA ni eneo la afya, nami ninaona ni eneo muhimu sana ambalo kama Tanzania tukiwekeza hapo tunaweza tukasonga mbele. Nafikiri kuna dawa ambazo zimetengenezwa na NIMR ambazo zinaendelea kutumika na bado zilitumika na zinaendelea kutumika. Lakini eneo la pili ambalo limeongelewa pia kwenye STISA na limeongelewa pia kwenye dira yetu ni eneo la kilimo. Ni kweli Tanzania na Afrika kitu ambacho tunacho tunajivunia, tuna ardhi, tuna eneo, lakini pia tuna rasilimali watu vijana ambao wana nguvu, lakini Mungu ametujalia kwamba tunapoweka vitu shambani tunaweza kupata mazao. So ninaona pia eneo muhimu sana ambalo tunaweza tukawekeza ni kwenye kilimo, na tunapoongelea kwenye kilimo sasa hivi tunaongelea zaidi kwenye kuchakata au kuongezea thamani mazao yetu. Kwa hiyo unakuta let's say kwa mfano tukatengeneza mbegu bora za kwetu wenyewe. So tunapotengeneza mbegu bora tunaangalia mkulima anataka mbegu gani, ile anayoipenda ndio ambayo tunaiboresha. Tutakuwa na mbegu zetu wenyewe, lakini kama nilivyoeleza hapo mwanzo kuna mbunifu ambaye anachakata. Kwa hiyo tunapovuna atakuwa na uwezo wa kuzichakata. Lakini pia tukiweza kuzichakata, maana yake tunaweza tukazihifadhi, tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuongeza kipato. Lakini pia kwenye kilimo tunaweza tukatumia kama nilivyoongelea hapo mifumo ya taarifa za masoko. Tunaweza tukawa na viwanda vidogo vidogo vya kuongeza thamani. Tunaweza tukawa pia na mazao ambayo tunaweza tukayatengeneza Tanzania, tukayachakata Tanzania na tukayatumia Tanzania. Population ya Tanzania tunajua ni zaidi ya milioni 65. Kwa hiyo manake tuna wanunuaji tayari. Kwa hiyo kama tutaweza kuzitengeneza katika viwango ambavyo vinatakiwa, vitakuwa ni bora ndani, lakini pia bora na nje. Eneo lingine ambalo ninafikiri ni eneo muhimu ni eneo la kuongeza thamani kwenye ishu za nishati. Tunajua kwamba wakati mwingine Gharama zinakuwa kubwa kwenye yule mnunuaji wa mwisho kwa sababu tu nishati imekuwa katika hali gharama kubwa. Kwa hiyo kama tutawekeza kwenye nishati mbadala, lakini pia tukawekeza kwenye maji, tunajua kwamba maji ni uhai, lakini pia tukawekeza kwenye teknolojia ambazo zitatusaidia kukabiliana na matatizo ya tabia nchi, ninaamini kwamba ni maeneo ambayo yanaweza yakatusaidia kuweza kufikia yale malengo ambayo Tanzania imejiwekea ya mwaka 2050.
Na vijana wengi wana mawazo na ubunifu mzuri, lakini hukosa mitaji, vifaa, labda na mwongozo wa kitaalamu hasa. Sasa COSTECH ina mkakati gani wa kusaidia wabunifu na wanasayansi vijana kubadilisha mawazo yao kuwa biashara, labda kuanzisha viwanda au teknolojia zenye manufaa ya uchumi wa taifa moja kwa moja?
Okay, kama nilivyoeleza hapo awali, huwa tunatoa ruzuku kwa ajili ya kufadhili wabunifu, lakini pia huwa tunatoa credit, tunatoa mikopo kwa ajili ya kuwasaidia wabunifu. Lakini kama nilivyosema kuna hizo technology offices ambazo tumezifungua kwenye vyuo, lakini COSTECH tumefungua innovation hubs au atamizi katika mikoa karibu 15 ambayo hawa wabunifu wanaweza kaenda katika hizo space na kuweza kupata usaidizi. Tumekuwa na mentorship programs za ulezi wa wabunifu, lakini pia ushauri wa kuweza kuwashauri na teknolojia walizonazo ili ziweze kufika sokoni. Wakati mwingine nitasema mfano kwenye kama teknolojia za afya. Unapotengeneza teknolojia yoyote ya afya lazima ujue taratibu za nchi zinasemaje kwa ajili ya ile teknolojia. Kwa hiyo huyu mbunifu asiposhauriwa, asipoelekezwa, anaweza akatengeneza teknolojia akatumia muda mwingi, lakini unakuja kwamba namna ya kuweza kui evaluate ile teknolojia iweze kufika sokoni, unakuta ni gharama kubwa sana, na huyu mtu tayari alishapoteza muda wake mwingi. Kwa hiyo huwa tunatoa hizo mentorship program, lakini pia huwa tunawashauri hasa kwenye mambo ya regulations zimekaaje. Lakini pia huwa tunatoa wakati tunapokuwa na mkutano wetu wa mwaka wa tunauita STICE, huwa tunatoa jukwaa kwa wabunifu kuweza kufika kwenye yale maonyesho na kuweza kuonyesha zile bunifu zao. Na pale kila mwaka tunapokuwa na hii mikutano huwa tunawaita pia wawekezaji ambao watakaa katika discussion one to one na wabunifu ili waweze kujua kama kweli wanaweza kutumia zile teknolojia walizonazo kuweza kurahisisha kwenye kazi za kila siku ambazo wawekezaji hawa wanazifanya.